Bana, Sekeli njoo tumalize ndugu yangu.
Yes.
Bana, wewe ni mdau mkubwa sana wa Mwaipopo. Wait, sogea hapa. Sogea, utatusaidia kuyaweka sawa.
Popo Boy.
We mdau mkubwa sana wa Popo Boy.
Ya sana sana sana. Mimi kikweli nafuatilia sana Mwaipopo. Kikweli amenikosha na ameonyesha kipaji kingine.
Anakukosha.
Achilia kile kipaji ambacho tulianza kukiona kile ile Tabani Skala Kamusoko yuko pale ana hema, anashusha pumzi. Tabani Skala Kamusoko. Oh, maridadi sana hii. Unbelievable. Panenka inaonekana Kilumba. Yemwe yemwe yemwe. Alichochea zeze style pale pale alipo mwamba akamwambia kaka kufa na umeona, yani huko ndo tusema Baraka Mpenja huyu hapa sasa ana kipaji hiki cha utangazaji wa ball.
Bana, hiyo kitambo hiyo.
Lakini ameonyesha kitu kingine tofauti kabisa.
Sasa mimi nataka uniambie vitu vichache sana kuhusu Mwaipopo. Nataka uniambie sehemu ambapo Popo Boy amekukosha zaidi mpaka hapa tulipofikia.
Kwanza Mwaipopo jua anakela hapo, anafresh hapo anakela. Kwanza mimi nilimwonea huruma kipindi ambacho anapambana kuhusu kazi, maisha magumu, akapata kazi. Umeona? Lakini akaniuzi kazi kaichezea, yani hakutumia, yani hata yani hakuchukua hata wiki.
Hata mwezi hujaisha.
Kamla mtu. Unajua jamaa ameayusha sana.
Mshahara hata hujaingia.
Yaani eti yani Mwaipopo mimi aliniuzi, mimi moyo wangu uliniuma. Yani sikufichi, yani moyo uliniuma kweli kweli. Sasa imani, maisha yote magumu tunayoona mtaani haya, mwanetu amepata ili atuokoe, kazingua.
Popo vipi tena?
Mimi niliumia sana, niteseka sana. Hilo mimi kweli iliniuma, lakini eti yani huwezi amini, nilikuwa na kuna muda ambao anataka kufumwa na watu ofisini, kama akimkumbatia mtu au akirekodiwa nje, natamani mwambie unazingua hapo, mbona sasa simu yake, umeona?
Anafanya uni ofisini.
Kwa hiyo hiki kweli Mwaipopo mimi hapo kikweli mimi umezingua sana.
Alipokosha
Aliponikosha Mwaipopo ni sehemu ambayo kipindi anavumilia shida za pale ofisini za yule dada yule ambaye secretary miausho chuma, lakini amevumilia, ameenda na anacheka.
sekretari yule. Kweli.
Yaani Mwaipopo hajawahi kununa, hajawahi kususa. Alafu kingine
Kila kitu shega.
alafu ananifresh anapojiboost muda wote. Yaani ana cheo, yeye jiboost haiache, anajiboost. Kwa hiyo mimi kweli nafurahi sana kwa Mwaipopo ananifurahisha, anaonesha kitu gani ambacho Watanzania kikweli ni uhalisia. Watu tunatabika sana kupata kazi na bado tunaichezea kizembe. Umeona? Naona sasa anajitafuta episode ya 23 hii naona. Naona kama madam nani yule?
Tina.
Tina, madam kama anamuelewa.
Mimi atakurudi
Kwa hiyo kama anataka kurudi, kwa hiyo jikaze sasa Mwaipopo sasa mwanangu, jikaze, acha tamaa, acha.
Popo Boy. Popo Boy. Yaani ukisikia Popo Boy, muonekano wake, appearance yake. Kwanza koti kubwa limemzidi umri. Alafu hilo koti lenyewe, koti lenyewe hapa pembeni lazima liwe na mfuko wa kujibusti.
Koti la saizi yako. Anapachika hapo.
Awe na kazi, awe hana kazi, lazima lile koti alipige, alafu chini koti aliendani na nini na kiatu. Chini dundo, bonge la dundo. Kwa hiyo kwangu mimi Popo kiufupi ananifurahisha sana. Na sehemu nyingi ambazo mimi amenifurahisha kuvaa uhalisia wa kazi. Kipindi anaenda kuajiriwa aliambiwa bwana kazi ni kufagia tu. Kabla hajauliza mshahara akasema bwana tutakulipa mshahara mzuri, lakini kazi ni nini?
Kufagia.
Kufagia. Ule mfagio jinsi anavyoshika na anavyopiga ile miruzi na kuimbaimba, yani inaonyesha kabisa huyu mtu anapenda kazi yake.
Anapenda kazi yake.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho anakichukulia kama uhalisia fulani ambacho kwangu mimi napenda sana, kwamba anawajibika ofisini na akikosea anakuwa ni mwepesi wa kushuka. Ilinifurahisha sana pale amepanda ngazi, kapewa gari na ufunguo kakabidhiwa. Sasa anaambiwa rudisha ufunguo. Anajaribu kuomba msamaha, anashindwa. Kwenye akili yangu haraka haraka nikamwambia huyu fagio inamuhusu.
Anarudi kule.
Anarudi kule kule.
Hapo anakwambiaje? Anaseleki bosi.
Kwa hiyo kiufupi nitoe tu pongezi kwa hiki ambacho ametuonyesha cha upande wa pili. Tunamjua kabisa ni mtangazaji, lakini ameonyesha uhalisia wa mambo mengine ya maisha ambayo uhalisia sisi tunaishi. Kwa hiyo lingine ni somo kwamba mkulima hachagui jembe.
Wakati mwingine tunalazimika sisi kusogea huku, sio tu kwa Popo Boy kwamba anatangaza anafanyaje, lakini akirudi kwenye uhalisia anaigiza anafanyaje. Hayo yote katufundisha kwamba mjini kuna maisha mengi, sawa. Usichague kazi, kama itawezekana rudi shamba, uende ukalime, ukirudi basi mambo yanakuwa mazuri, ila tusichague kazi.
Ndio. Alafu pia pale pale nichangie, ukiona Mwaipopo amenyanyaswa na ule secretary, sawa? Lakini ameona kwamba kuna mtu ambaye anamfanya mahusiano naye au anaelekea kuwa na mahusiano naye ila ameathirika. Lakini anaona kama anataka kumuonea huruma. Yaani unaona ile huruma ya moyo. Lakini vita ilikuwa ni kubwa kipindi anaanza kazi na ule dada. Mwana dada unamjua roho yake amekunja moja kwa moja unajua.
Anakunja. Anakunja sana.
Lakini Mwaipopo anaona kama kumuonea huruma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mwaipopo anatufundisha, anatuelimisha katika jamii yetu tuishi kitu gani.
Huruma.
Kwa hiyo mimi nimuombe tu hii isiishe. Yaani isiishie hapa.
Hiyo muendelezo.
Yaani iendelee hiyo hii kama kuna nini fulani ipo inaonyeshwa TV Isdingo.
Sijui kwa muda mrefu kweli ile.
Miaka toka babu hajazaliwa.
Yaani miaka watu unajua? Yaani mimi nasoma shule huko, shule ya msingi
Sio unasoma babu ananihadisia,
Kwa hiyo
Anaigizaga tu.
anasema anasoma.
kwa hiyo naomba na yeye hii endelee kuboresha, endelee kuboresha.
Bwana Sekeli. Una baya.